Simba wamekuwa wakiendelea kujifanyia tathmini ya kile ambacho wamekifanya katika msimu wa 2025-26, ukiwa ni msimu mbaya kwao, lakini ukiwa ni msimu mzuri zaidi kwa kocha Fadlu Davids ambaye ndio msimu wa kwanza tangu wameanza kuifundisha Simba Sport Club. Mwalimu ambaye kwake ana mafanikio kwa sababu amefika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na klabu ya Simba, na Simba ikiwa kwao ni kwa mara ya kwanza tangu miaka 30 na imepita hawajafika kwenye hatua kama hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ni msimu bora kwa Fadlu kwa sababu ya aina ya maingizo mapya ambayo yamekuwa kwenye timu yake, ni mengi, lakini ameweza kufanya nayo kazi kwa muda ambao amekuwa ndani ya Simba. Msimu wa 2024-25 ulikuwa bora kwake. Sasa kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa msimu wa 2024-25 amejitahidi kupambana na kufikia malengo licha ya kushindwa kutoa ubingwa. Watafanya maboresho kwa msimu ujao. Kuna asilimia chache kwa Fadlu kubaki ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2025-26. Taarifa zinaeleza kuwa uongozi wa Simba unafanya mazungumzo na kocha huyo ili kuendelea kubaki ndani ya kikosi hicho. Rekodi zinaonyesha kuwa baada ya kuongoza mechi 30 na ushindi kwenye michezo 25, sare 3 na amepoteza mechi 2. Mechi hizo mbili ni Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans. Kwenye mzunguko wa kwanza ilikuwa Simba 0 Young Africans 1, na mzunguko wa pili Young Africans 2 Simba 0. Ni mabao matatu Simba imefungwa huku Yanga ikiwa haijafungwa. Tulikuwa na msimu kwenye ushindani mkubwa na kwa kiasi chake tumefikia malengo licha ya kutokufurahia yale ambayo yametokea kushindana na Young Africans tukiwa na wachezaji ambao bado wanazidi kuimarika na inatupa nguvu kujipanga zaidi kwa wakati ujao. Sasa tunazungumza na uongozi kuona namna ya kufanya maboresho katika kikosi na ninawapongeza mashabiki kutokana na kuwa nasi kwenye kila hatua. Mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu 2024-25 ni Young Africans chini ya kocha mkuu ambaye alikuwa ni Miloud Hamdi akiwa na pointi zake kibindoni 82, huku safu ya ushambuliaji ikifunga mabao 83, na Simba nafasi ya pili na pointi 78 na safu ya ushambuliaji ikiwa imefunga mabao 69 pekee katika msimu mzima. Lakini huwezi ukamlaumu kocha Fadlu Davids kwa sababu yeye ameikuta timu ikiwa ni mpya na timu ameijenga mwenyewe, lakini baadhi ya wachezaji ambao wameingia sio wote ambao walikliki kwa asilimia 100. Iliyohitaji muda kidogo na inahitaji muda wachezaji ambao wamekuwa nao kuendelea kuwasubiria namna vipi ambavyo watakuwa kwenye ubora ule ambao watu walikuwa wameuona katika msimu 2024-25. Sina hakika kama kweli wachezaji wote kiwango ambacho wameonyesha kwa msimu uliopita watakuwa nacho katika msimu unaofuata, lakini na hakika ya kwamba mwalimu ambaye yupo naye sasa hivi ni mwalimu ambaye ni bora na kwenye mbinu, kwenye namna ambavyo ana approach game, kwenye namna ambavyo anabeba timu kwenye mbinu zake. Ni mwalimu kwenye tactic ni mzuri sana, lakini alikuwa anakosa wachezaji wa maamuzi ambao wanaweza wakaisaidia timu kuleta matokeo chanya, matokeo ambayo yamekuwa bora sana kwa upande wake. Pengine kila mtu alikuwa anategemea kuona namna gani ambavyo mwalimu anaweza akatengeneza timu ambayo structure yake itakuwa pengine kwenye eneo la ushambuliaji ina mtu mmoja ambaye ni tegemezi kwenye mpira wowote ambao utakuwa unaletwa kwake, basi unakwenda kuwa na maamuzi ya kupachika gol. Simba hawakuwa na mtu kama huyo, ndio kisababishi pengine wamefunga idadi ndogo ya magoli ambayo wamefunga. Magoli 69 kwa msimu mzima sio magoli ambayo unaweza ukajisifia kwa kama una wachezaji wazuri kwenye eneo la kiungo. Na ni big yes kwamba Simba wana wachezaji wazuri kwenye eneo la kiungo, lakini hawana finisher mzuri. Lakini wanatakiwa watafute namba 10 ambaye anajua namna ya kutanua uwanja kwenye kutafuta nafasi ikiwa anafika kwenye eneo la timu pinzani. Walikuwa na mtu kama Chama kwa misimu kadhaa ambayo imepita nyuma, misimu takriban 7 na walikuwa na mtu kama huyo ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi vizuri sana. Lakini for now hawana mtu kama huyo Chama, wana mtu kama Ahoua ambaye ni tofauti na Chama, ambaye ni kiuhalisia Simba bado wanapaswa kutafuta mtu ambaye ana kariba kubwa kuliko ya Ahoua, kutafuta mtu ambaye Ana ubora mkubwa kuliko Steve Jose Mukwala, lakini kutafuta mtu mshambuliaji ambaye ana maono ya goli kuliko Leon Ateba. Simba bado wana utofauti, hawana namna ya mtu ambaye anaweza akatengeneza nafasi na akafunga kama ambavyo walikuwa na mtu kama kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco. Ni watu ambao walikuwa nao kina Emmanuel Arnold Okwi, ni watu ambao walikuwa nao kwa msimu ambao wanaanza marekebisho ya timu yao na walifanikiwa na wakapata ubingwa ambao kila mtu alikuwa anatamani kuona kwa mtu ambaye anashabikia Simba, lakini kwa mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya football, maendeleo ya vilabu viendelee kupiga hatua, basi unafurahia namna gani ambavyo timu zinakuwa zinapiga hatua kila siku na namna ambavyo timu zinakuwa zinacheza. To me naweza nikasema kwa michezo ambayo nimeiona Simba wakiwa wanacheza bado hainipi nafasi ya kusema 100% Simba wapo kwa wamefanikiwa kwa asilimia takriban 68. No, to me naweza nikasema ni asilimia 61. Hizo nyingine zilizosalia zimefail kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.